Ya kuja kufanya mazoezi pale, lakini sisi tumemaliza mazoezi yetu vizuri kabisa na tunawaheshimu Simba kwamba ni mabingwa watetezi. Vile vile katika ligi hii wapo nafasi ya pili, wapo katika performance nzuri na vile vile wana wachezaji wazuri. Tunaingia kwa tahadhari kubwa kwamba tunacheza na timu ambayo ipo strong kabisa, lakini kwa maandalizi yetu sisi tupo tayari kupambana na Simba Sports.
Asante mwalimu, niwakaribisha wanahabari kwa maswali.
Kwanza sisi kama technical bench tumepoteza mechi iliyopita, tumepoteza wote wachezaji 11 waliocheza waliokaa nje na timu nzima. Hatuwezi kwamba kusema mchezaji fulani ndo kakosea amepoteza au mchezaji fulani, hatuwezi kufanya hivyo, ila yale tuliyofanya ambayo hajatupendeza kama technical bench katika mchezo wetu na Mbeya City ambao tumecheza ugenini, tumeyatoa, tumechukua vile vitu vizuri ambavyo wamevifanya wachezaji wetu kama technical bench ambao tunaingia navyo katika mchezo huu wa leo. Tukienda kwenye rekodi, nadhani labda mwandishi umesahau kwamba mara ya mwisho sisi tumecheza na Simba Zanzibar nusu nani kwenye fainali wametufunga kwa penati, lakini tumecheza katika performance nzuri, na vile vile Simba ashakuja nyumbani mara tatu na mara tatu zote draw, hawakupata ushindi. Kwa hiyo kwenye rekodi tupo hivyo, na leo tunaingia kupambana nao kujua kabisa kwamba kweli kwamba walikuwa na mfululizo wa kutufunga, lakini mimi nasema yote kwa yote kwamba dakika 90 katika siku ya kesho katika mchezo wetu ndio zitakayoamua nani mshindi. Mechi zote zina changamoto, hata ambazo tumeshinda zina changamoto. Tulishinda tukawafunga wenzetu, nao vile vile wamepata changamoto, lakini kubwa zaidi napenda kuzungumza kwa waandishi wa habari wote kwamba hii ni ligi bora. Leo unaenda kuitizama mechi labda ya Prison anaenda kucheza na Mbeya Kwanza, wewe mwenyewe unaona kuna kitu kabisa timu zote mbili zinatafuta. Lakini ukizungumzia changamoto, mwaka jana tumecheza ligi mpaka sasa hivi tushajua nafasi ya kwanza kachukua nani, nafasi ya pili kachukua nani, nafasi ya tatu kachukua nani. Mpaka sasa hivi sisi tupo katika nafasi ya tatu, lakini kuna timu tatu zinatufukuza. Kuna Kagera Sugar, kuna Mbeya City, kuna Geita na sisi wenyewe Azam tunaitafuta nafasi hiyo. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba ligi ina changamoto ya ubora. Kwa hiyo ndio maana sisi hata tunaenda kucheza na Simba leo hatusemi kwamba tunaenda kucheza na Simba tunaenda kucheza mechi rahisi. Tunaenda kucheza mechi ngumu ambayo tunahitaji kupata pointi tatu. Lakini yote kwa yote ligi ya msimu huu ni nzuri sana kwa sababu kila timu inataka matokeo kwa mechi yake.